Vipi?
Hey.
Vipi mke wangu ameshaenda kanisani?
Maria, yani na mambo yake yote atafanya, lakini kanisani hawezi kuacha kwenda.
Sasa huyo ndo Maria wangu. Mke wangu ninayemjua mimi. Vipi sasa napendwa? Mimi naishi, yani tunaishi watoto kijijini wanasema anaishi na mimi naishi.
We Mungu,
Napendwa bana. Ah, wewe mimi napendwa, asikwambie mtu Maria ananipenda kweli kweli. Maria. Okay. Sasa usije ukaichuna. Hii ni zawadi amenipa Maria wangu mimi. Kitu kimi.
na anajua kuchagua. Mimi sijawahi kuona saa kama hii.
Unaona sasa?
Ofisi nzima, hata profesa mwenyewe ana saa kama hii.
Sili pale sasa surprise, fumba macho baba, hata mimi kafumba macho. Nikasema leo nimerudishwa kwenye ule umri wa mtoto wangu kipindi kile miaka 23 22. Najiona na mimi bado ni bwana, nikakung'utwa na saa.
Hongera sana bosi wangu. Naona sasa hivi mambo ni beauty beauty. Wazungu wakikukia na ile slogan yao beauty beauty.
Na nikapewa na maneno fulani hivi, yani amekuwa afu anakakua sana.
Ndo mambo yaliyokuwepo wewe na Maria.
We.
We unabaya ndo raha. Maana nilikuwa nimewachoka na kesi zenu.
Ule ushauri wako ndo unafanya kazi sasa ndugu yangu. Yaani mambo yanakuwa hivi.
Yeah.
Vipi? Wewe unafikiri wewe inabidi na wewe nani ujipongeze. Ah, chukua tu utaweka utamwagilia moyo kwa nafasi na muda wako.
Awi. Tuma sio tena.
Kazi yako inastahili kulipwa zaidi.
Hiyo. Bosi wangu, hebu niambie bango lako liekwe wapi? Mbagala, Gongo la Mboto baba, Chalinze au Kagera ndugu yangu wewe linaweza likawekwa.
Vipi? Sasa
Inatosha, inatosha bosi, inatosha bosi.
kupiga ingine.
Mimi sina tamaa. Una baya bosi, ukifa uozi. Nitabaki kuwa dalali tu mimi, hamna kunipa hela.